Atakayekuwa ana uwezo wa kumiliki cha kumfikisha kwenye mji wa Maka, atakayekuwa na uwezo wa kumiliki zawadi ya kumfikisha Maka, thumma lam yahuj, kisha pamoja na uwezo aliyopewa akaamua mimi siwezi kuhiji. Mtume saa sallam ametoa maneno makali sana, anasema fala alaihi, mwacheni. Fala alaihi, anajijua mwenyewe, ayamuta yahudiyan au nasraniya, mwacheni afe akiwa nje ya mila ya Kiislamu, afe akiwa Myahudi au Mnasara, afe katika mila isiyokuwa ya Kiislamu. Maana ya hadithi hii, kama una uwezo wa kufikisha Maka, una uwezo wa kwenda kuhiji, ukaona tu mimi siwezi kwenda kuhiji, ni hela yangu mimi, wallahi hautonusurika, hautonusurika, hautonusurika. Katika hadithi ya Anas, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ya ayuha nnas kataba Allahu alaykum alhajj fahujju, nyinyi watu Allah amewalazimisha kuhiji, nyewe wenye uwezo nendeni mkahiji, msiache kuhiji. Kulikuwa kuna sahaba mmoja Aqra bin Habis akamuuliza Rasulullah, ya Rasulullah, afikuli amin, ewe mjumbe wa Allah, hivi tuhiji kila mwaka? Qala la, Mtume akasema hapana, alhaju marra, kuhiji ni mara moja. Fama zada fatatawau, kitakachozidi ni sunna. Wale ambao wamekwisha hiji, mpe hela mtu mwingine akahiji. Wewe umesha hiji, kwani uende mara mbili, mara tatu, mara nne? Kule sio sehemu ya picnic, ni sehemu ya ibada. Mpe mtu mwingine atakayekwenda kuhiji, ukimpa pesa, thawabu atakazopata yeye na wewe utapata hizo hizo, kwa sababu kuhiji ni mara moja. Umesha hiji mara moja, una uwezo, mpe mtu mwingine ende akahiji. Bunia alislamu ala khams, Uislamu umejengwa juu ya mambo matano: kumshuhudia Allah na mtume wake saa sallam, wa iqamu sala, na kusimamisha swala, wa itau zaka, na kutoa zaka, wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan, wa hajju lbaiti man istataa ilayhi sabila, na kuhiji nyumba ya Allah kwa mwenye uwezo. Mtu ambaye Allah amempa mali, kisha mali ile Allah anamsaliti.